PUTIN asema njama za magharibi za kujaribu kuidhibiti Russia zimefeli. Rais Vladimir Putin wa Russia amesisitiza kuwa njama zote za madola ya magharibi za kutaka kuifanya Moscow itengwe kimataifa zimefeli. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Fars ambalo limemnukuu Putin akisema, si muhimu kwetu wamefanya njama kubwa kiasi gani, lililo muhimu kwetu ni kwamba njama zao zote za kutaka kuifanya Russia itengwe zimefeli. Rais wa Russia ametoa matamshi hayo Jumanne kujibu njama za magharibi dhidi ya Russia. Matamshi hayo yamenukuliwa pia na gazeti la Rodong Sinmun la Korea Kaskazini. Katika sehemu nyingine ya matamshi yake, rais wa Russia amesema, tunaendelea bila ya kusita na juhudi zetu za kukuza nguvu zetu za kiuchumi, kustawisha sekta za viwanda na teknolojia, pamoja na kutia nguvu miundombinu, elimu na utamaduni wetu. Safari ya siku mbili ya rais wa Russia huko Korea Kaskazini, kumbuka, ilianza Jumanne kwa shabaha ya kuimarisha udugu na urafiki baina ya Moscow na Pyongyang. Lakini mwezi Septemba mwaka 2023, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alifanya ziara nchini Russia na kumwalika Vladimir Putin kuitembelea nchi yake wakati wowote atakapopata nafasi. Vilevile, Rais Vladimir Putin wa Urusi na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un wametia saini makubaliano ya kimkakati ya ushirikiano kati ya mataifa yao wakati wa mkutano wa kilele mjini Pyongyang. Hatua hiyo inadhamiria kutanua ushirikiano wa kiuchumi na kijeshi na kuwa nguvu moja dhidi ya Marekani. Shirika la habari la TASS limeripoti kuwa Putin alisema kuwa amejadili masuala ya usalama na ajenda ya dunia. Putin aliongeza kwamba makubaliano hayo yaliyotiwa saini baina ya mataifa hayo mawili yanatoa nafasi ya kusaidiana endapo nchi zao zitakabiliwa na uchokozi. Vyombo vya habari vya Urusi vilisema Putin na Kim walizungumza ana kwa ana kwa karibu masaa mawili katika mkutano ambao ulikuwa umepangiwa kudumu kwa saa moja tu. Ziara ya Putin nchini Korea Kaskazini inafanyika wakati ambapo kuna hofu ya kuhusiana na mpango wa silaha, ambapo Korea Kaskazini inaipa Urusi silaha inazohitaji pakubwa kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraine, ili nayo Urusi iisaidie Korea Kaskazini kwenye teknolojia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, rais wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameitaja Urusi kama rafiki wa kweli na amemtaja Rais Vladimir Putin kama rafiki kipenzi wa watu wa Korea. Putin na Kim Jong-un walitoa taarifa kwa vyombo vya habari kufuatia kusainiwa kwa mkataba wa ushirikiano wa kimkakati kabambe kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Kwa wakati huu dunia nzima inapoelekeza macho yake kuelekea Pyongyang, ambako misheni ya urafiki kutoka Urusi imefika, ninasimama na wenzangu wa Urusi, marafiki wa kweli na washirika katika ukumbi huu mtukufu, Kim Jong-un alisema. Alibainisha kuwa hitimisho la mkataba wao thabiti wa hivi karibuni kati ya Urusi na Korea Kaskazini hautawezekana bila maono bora na azimio la Putin, rafiki mpendwa wa watu wa Korea. Vile vile, mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina kati ya Urusi na Korea Kaskazini uliotiwa saini baada ya ziara ya Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Pyongyang utasaidia kudumisha amani na utulivu kwenye eneo hilo, anasema kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Namnukuu, hakuna shaka kwamba mkataba wa kimkakati wa ushirikiano kati ya Korea Kaskazini na Urusi kama mpango mkubwa utahakikisha uhusiano wa washirika kati ya Korea Kaskazini na Urusi kwa karne moja. Utachangia kikamilifu kudumisha amani na utulivu katika kanda, sababu ya kujenga mataifa yenye nguvu na maslahi ya pamoja nchi zetu mbili, Korea na Urusi, na itaweka usalama wa nchi hizo mbili kwenye msingi unaotegemeka zaidi, Kim Jong-un alisema kwenye tafrija ya kumwenzi Putin. Alitaja mkataba huo kama tukio muhimu na kubwa ambalo lilitokea kwenye njia ya maendeleo ya uhusiano wa Urusi na Korea Kaskazini na matokeo mazuri yaliyopatikana kupitia juhudi na umakini wa rais wa Urusi. Kwa kuongezea, Kim Jong-un alielezea hati iliyotiwa saini kama mkataba mpya kati ya nchi wenye nguvu zaidi na wa kina katika historia ya uhusiano wa kirafiki kati ya Urusi na taifa la Korea Kaskazini. Lakini upande wa mwamba Putin mwenyewe anasema Urusi inatilia maanani sana kuimarisha uhusiano wa kirafiki na Korea Kaskazini. Nchi zote mbili zinapenda maendeleo zaidi ya ushirikiano kupitia wizara, mashirika na mashirika mbalimbali ya umma, Rais Putin anasema. Alikumbuka kuwa majimbo hayo mawili yanahusishwa na historia pamoja. Kwa hivyo, kwa mujibu wa rais wa Urusi, Umoja wa Kisovieti ulichukua nafasi kubwa katika kuikomboa Korea Kaskazini kutoka kwa utawala wa kikoloni wa Japan Na mwaka huu unaadhimisha mwaka wa 75 wa mkataba wa kwanza wa kimataifa wa Korea, na ulikuwa mkataba na nchi yetu, Putin alisisitiza. Vile vile Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kuwa serikali ya Umoja wa Mataifa ya kuiwekea vikwazo Korea Kaskazini iliyoanzishwa na Marekani inapaswa kuangaliwa upya. Ningependa kutambua kwamba utawala wa vikwazo kwa muda usiojulikana wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa dhidi ya Korea Kaskazini uliochochewa na Marekani na washirika wake lazima urekebishwe. Putin alisisitiza kwamba mienendo ya propaganda inayotolewa mara kwa mara na nchi za Magharibi haiwezi tena kuficha mipango yao katili ya kisiasa ya kijiografia, ikiwa ni pamoja na eneo la kaskazini mashariki mwa Asia. Kiongozi huyo wa Russia amesisitiza kuwa Moscow na Pyongyang zitaendelea kukabiliana na tabia vikwazo vilivyozoeleka kwa nchi za Magharibi. Mara baada ya hapo, Vietnam, kumbuka, inajiandaa kumpokea Rais Vladimir Putin wa Urusi aliyetarajiwa kuwasili Hanoi akitokea nchini Korea Kaskazini alikokutana na kutiliana saini mikataba ya ushirikiano na kiongozi wa huko Kim Jong Un. Putin anafanya ziara nchini Vietnam kutokana na mwaliko wa Rais Nguyen Phu Trong. Siku ya Jumatano Juni 20, rais huyo wa Urusi alitarajiwa kushiriki hafla rasmi katika kasri la rais kabla ya kufanya mazungumzo na Rais Trong ambaye pia ndiye katibu mkuu wa chama cha kisoshalisti cha Vietnam. Putin alipangiwa pia kukutana na waziri mkuu wa Vietnam Pham Minh Chinh ambaye alisomea Urusi. Baada ya kutengwa katika jukwaa la kimataifa, Putin anatafuta uungwaji mkono kutoka kwa marafiki waliosalia wa Urusi. Haijakuwa wazi bado jinsi Vietnam inavyotazamia kunufaika na ziara ya Putin ambaye bado kuna waranti wa kumkamata uliotolewa na mahakama kimataifa ya uhalifu ya ICC. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.